Unajua katika timu mimi ninavyojua kuna timu inategemea na timu inaendeshwa katika mfumo upi. Kuna timu zingine zinaendeshwa kwa mfumo wa wanachama. Kwa hiyo wanachama wanakuwa ndio wenye timu. Wanachama ndio wanachagua uongozi na wao ndio wanaweza kutoa uongozi madarakani. Timu ya BAOBAB Queens ni timu ambayo haina wanachama, ni timu ambayo ina viongozi lakini haina wanachama. Sasa mpaka unaposema kwamba BAOBAB Queens uongozi msimu unaokuja utabadilika. Okay, siwezi kukataa wala siwezi kukubali kwa sababu mimi jana nilikuwa na mwenyekiti wangu ambaye ni Madam Innocentia Masao, lakini pia nilikuwa na kiongozi wangu Ricardo Sylvester. Na mimi ndo msemaji wa timu ya BAOBAB Queens, lakini sina habari kama hizo kwamba kuna mabadiliko ya uongozi msimu unaokuja. Habari hizi tunazisikia kwako ndugu mwandishi. Sasa labda wewe ungeweza kuniambia kwanza mimi hizi habari kwamba umezitoa wapi ambazo mimi mwenyewe msemaji sizifahamu. Kwa hiyo sisi gawio ambalo linatoka TFF kwamba hii ligi ina mdhamini, na mdhamini ni Serengeti Lights ambaye anadhamini ligi kuu ya wanawake, na wenyewe wanatoa milioni 20, lakini pesa ambazo imeweza kutufikia BAOBAB Queens mpaka sasa hivi ni takriban shilingi milioni 13. Bado tunadai milioni 7. Na gharama za kuendesha timu ni takriban zinakwenda mpaka milioni 70 hadi 80. Sasa unaweza kujiuliza kama Serengeti wanatoa milioni 20 na gharama za kuendesha timu milioni 70 mpaka 80, hiyo milioni 60 mpaka 50 zingine viongozi wanazitoa wapi? Na timu imeweza kucheza ligi mpaka imemaliza ligi mpaka hivi ninavyokuambia, na bado tuna milioni 7 tunawadai TFF. Katika milioni 20 tumepewa milioni 13. Kwa hiyo gawio mpaka sasa hivi halijakamilika kutufikia upande wetu sisi. Mpaka hivi ninavyokuambia wachezaji wapo kambini hawajaondoka, wanadai pesa zao za usajili na nauli. Sasa huyo mtu ambaye alikuwa anakuambia hivyo kwanza lazima muulize, anajua gharama za kuendesha timu ni kiasi gani kwa msimu mzima, kuanzia usajili, kuhudumia wachezaji kambi, kuumia, vifaa na kila kitu, mpaka ligi inakwisha ni takriban kwenda milioni 80. TFF ama wadhamini wanatoa milioni 20. Sasa jiulize kama gharama ni milioni 80 na wale wanatoa milioni 20, je, hizo 60 nzima wanazitoa wapi? Si taarifa zetu ziko kote. Taarifa zetu ziko kwa mkuu wa mkoa, taarifa zetu ziko kwa mkuu wa wilaya, taarifa zetu zipo kwa RPC, taarifa zetu zipo kwa Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni mbunge wa mkoa wa wilaya Dodoma mjini. Kwa hiyo huyu anayesema kwamba yeye kwamba kuna gawio limetoka TFF na limekuja au kuna labda limekatwa ama limeliwa, huyu anatakiwa alete maelezo na sisi tumpe mapato na matumizi, na angalia nani ambaye atupa msaada, kwa sababu sisi tumekuwa tukipewa msaada wa magari kutoka TAMISEMI ya kusafiria, tumekuwa tukipewa msaada kutoka jiji, tumekuwa tukipewa msaada na mkurugenzi wa jiji pia pamoja na nani ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo unaweza kaona takwimu, tukija kupa takwimu nzima ya uendeshaji wa ligi kwa msimu, unakuta gharama ni milioni 80 mpaka 100 inafika. Sasa kama narudia tena, TFF wenyewe udhamini wa Serengeti sisi tunapewa milioni 20. Hizo milioni 20 tunapewa kwa awamu. Kila mwezi huwa tunapewa milioni 2 hadi 3 kila mwezi. Safari moja kutoka hapa Dodoma mpaka Kigoma ni milioni 1,600,000 kwa kukodisha tu gari kwenda na kurudi. Hapo wachezaji hawajala, umepewa milioni 2 gawio la kwanza hilo. Sasa milioni 1,600,000 unabaki na 400,000 mkononi. Mchezaji ajala jalala shela mpaka uje urudi Dodoma unakuwa na bei gani? Na anatakiwa ajue ratiba kwa imepangwa vipi. Kwa hiyo naweza kusema kwanza kwa kifupi, huyu alosema hivyo anatakiwa aje kukutana na uongozi wa Baobab, tuje tumpe kwanza takwimu nzima ya ligi ilikopo vipi, mapato na matumizi hapo, akitaka tutamuonesha.
Mmejipangaje sasa katika msimu ujao?
Sisi kwa msimu ujao, kwanza mimi niseme sisi hapa tukatai mabadiliko ya uongozi. Hatukatai mabadiliko ya uongozi. Yeyote anayejiona ana uwezo wa kuongoza Baobab aje. Hata akitaka sisi tumpishe, tumwachie timu, sisi tutamwachia timu ili aone kwamba kuongoza timu kuna ugumu gani na kuna vikwazo vipi. Kwa hiyo yeye kama yuko tayari, mtu anataka timu, hata sasa hivi sisi tupo, tutamwachia timu, yeye aje atuambie, imradi awe na vigezo na uwezo wa kuongoza timu. Sisi tutamwachia naye aongoze. Atakapoongoza mpaka mwisho wa msimu, nafikiri atakuja na takwimu nzuri kwa wao ambao wanasema kuna pesa ambazo zitolewa na watu wengine wakazitumia kinyume na matumizi ambayo yanatakiwa. Lakini ninakupa ushahidi ambao upo. Hela udhamini ni milioni 20 na TFF wametoa milioni 13, tunawadai milioni 7. Wasoka Dodoma wajitokeze kusaidia timu zao, wasio sehemu ya kuongea tu na hawana wafu vitu wanavyoviongea vinakopa havina uhakika. Kwa hiyo mimi nakwambia wajitokeze wasaidie timu zao, wawe kitu kimoja. Kingine waje waulize ndani ya BAOBAB Queens mapato na matumizi. Watapewa mapato na matumizi, alafu waone, alafu wajue kiundani kabisa taarifa kutoka TFF mpaka sasa hivi tumepokea kiasi gani kutoka TFF, wanatakiwa walijue. Wakishajua tumepokea kiasi gani kutoka TFF na tumetumia katika kitu tulichokipokea tumekitumiaje, labda hapo naongeza kwa doubt kwamba kuna hela imetumika kimakosa au la.